Mazingira kama yalivyo ni kwamba ni game tumeshazicheza ambazo tuliharibu, lakini bado nafasi tunao ni nzuri tu. Tuna game tatu ambazo ni mbili ni away na moja ni ya nyumbani. Ni timu ambazo tumezijua, tunazijua, tumeshacheza nazo, tunajua mapungufu yao, tunajua na strong point zao. Kwa hiyo tunategemea kwamba tuzitumie zile game tatu kwa ajili ya kupata point za kutubakiza championship. Sisi kwa asilimia kubwa tulipoteza wachezaji wengi ambao tulikuwa tunawategemea kwa asilimia kubwa. Kwa sisi kama kuna falling point ambayo sisi tunayo ni kwamba tulipoteza wachezaji wengi ambao tulikuwa tunawategemea na tulipata ambao walikuwepo, lakini unajua kwamba kwenye nani dirisha dogo huwezi kupata wachezaji ambao ni main target. Lakini pamoja na kwamba tulipoteza wale wengine na tukapata ambao tuliwapata, yani sio kwamba labda kuna tofauti sana kwenye quality ya uchezaji. Lakini asilimia kubwa ni kwamba ile chemistry ambayo tulikuwa nao ilipotea kwa wachezaji ambao waliondoka. Mchezo wa TMA ni mgumu kwa sababu TMA ana malengo yake, lakini mchezo wa Mbuni na Polisi ni michezo ya kawaida. Tutaweka bidii ambazo tunaziweza. Hata mchezo wa TMA pamoja na kwamba naye anatafuta matokeo kwa ajili ya kupanda au nafasi ya playoff, yaani sio kwamba labda sisi tutajilegeza tu, tutapambana mpaka mwisho na tunaweza tukawashangaza. Yaani ni kwamba ni game ambayo itachezwa dakika 90, ni game ambayo sisi tutaingia kutafuta matokeo na TMA atakapokuwa amejipanga atajipanga kivyake, lakini sisi tutaingia kutafuta matokeo. Sitegemei labda kwamba itakuwa ni mchezo ambao ni wa rahisi au labda ni mchezo ambao utakuwa na maelekezo yote yale, lakini mchezo ambao sisi tutaingia kutafuta point tatu kwa ajili ya kubakia au kwa ajili ya nafasi ya playoff ya kutoshuka. Lakini TMA wana mipango yao, mimi siwezi kuwasemea, lakini sisi tutaingia kutafuta matokeo ambayo ni point tatu, na kama ikataba tutatafuta hata draw hiyo.